Karibu mtazamaji katika makala maalum ambapo leo nitakueleza kanuni muhimu za ufugaji bora wa kuku. Kuku wanahitaji kuwa na banda bora. Hii inasaidia wasipate madhara kama vile kushambuliwa na wanyama au magonjwa ya kuambukiza. Banda la kuku linapaswa kuwa imara muda wote, liwe na uwezo wa kuwahifadhi kuku, kuwaepusha na hali ya hewa hatarishi. Ni lazima banda lako liwe na mwanga wa kutosha, hewa na nafasi inayoruhusu usafi kufanyika kwa urahisi. Jenga banda sehemu yenye muinuko isiyotuamisha maji. Banda liwe sehemu isiyo na upepo mkali na iwe mbali kidogo na nyumba ya kuishi. Hakikisha banda lina vichanja kwa ajili ya kuku kupumzika na hata wakati wa kulala. Banda liwe na sehemu ya kuwekea chakula, maji, kutagia, kuatamia na sehemu ya kulelea vifaranga. Hakikisha banda lina nafasi ya kutosha kulingana na idadi ya kuku au vifaranga wako. Weka vyombo vya chakula na maji kwenye banda kwa mpangilio. Ni muhimu kuhakikisha kuwa kwenye mazingira ya joto, banda lina ukuta mfupi na sehemu kubwa iwe wazi inayozungushiwa wavu. Kwenye mazingira ya baridi, banda liwe na ukuta mrefu unaokaribia paa. Vifaa vya ujenzi wa banda la kuku vinatofautiana kulingana na mtaji na uwezo wa mfugaji. Ni muhimu kujenga banda kwa kuzingatia gharama za upatikanaji wa vifaa, hususan katika eneo husika. Vifaa vinavyohitajika kwa kila banda ni sakafu, kuta, paa na uzio. Ukubwa wa banda utategemea idadi ya kuku na aina ya kundi la kuku. Kuku wanahitaji nafasi tofauti kutegemeana na umri, aina na njia ya ufugaji. Eneo la mita 1 ya mraba linatosha kwa vifaranga 16 wa umri wa wiki 1 hadi 4. Hivyo banda lenye mita za mraba 16 linaweza kulea vifaranga 320 hadi wiki ya 4. Baada ya wiki ya 4, eneo hili liongezwe kutegemea na aina ya kuku na njia inayotumika katika ufugaji. Mfugaji hapa anapaswa kuwa makini kwa kuwa uleaji wa vifaranga unahitaji umakini wa hali ya juu. Kuku wa umri wa siku 1 hadi wiki 4 wakiwa wa mayai au wa nyama wanapaswa kuwa 18. Kuanzia wiki ya 5 hadi ya 8, punguza wabaki kuku 9. Wiki ya 9 hadi ya 20 kwa kuku wa mayai wanapaswa kuwa 6 kwa kila eneo la mita 1 ya mraba. Kuanzia wiki ya 21 na kuendelea wanapaswa kuwa 3 hadi 4. Kuwa mwangalifu katika hatua hii kwa kuwa vifaranga wa kuku wanahitaji uangalizi wa ziada ili kuepuka vifo vinavyoweza kutokea kwa kulaliana, hususan katika kipindi cha baridi. Mtazamaji, hadi hapa tumefikia tamati ya makala hii kwa leo. Tukutane wakati mwingine katika mfululizo wa makala hizi zitakazokusaidia kufahamu kanuni muhimu za ufugaji wa kuku wenye tija.